Waefeso sura ya kwanza, tunaenda kuanza ule mstari wa 20. 1, 2, 3, go.
Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu,
Alipomfufua katika wafu,
akamweka mkono wa kuume
akamweka mkono wake wa kuume
katika ulimwengu wa roho.
Katika ulimwengu wa roho. 21, go.
Juu sana kuliko ufalme wote,
Juu sana kuliko ufalme wote,
na mamlaka,
na mamlaka, na nguvu, na usultani,
na nguvu, na usultani, na kila jina
na kila jina litajwalo,
wala si ulimwenguni
wala si ulimwenguni humu tu,
bali katika ule ujao pia.
Bali katika ule ujao pia. 22, go.
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake,
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake,
akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote,
akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote,
kwa ajili ya kanisa,
kwa ajili ya kanisa ambalo
ndilo mwili wake.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asubuhi ya leo nataka tujifunze somo linalosema maisha ya pumziko ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya pumziko, maisha ya amani, maisha ya utulivu, maisha ya ushindi, maisha ya tabasamu ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi tumeshaomba eti? Hebu tumshukuru Mungu. Mungu mkuu Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu tufundishaye tupate faida. Karibu asubuhi ya leo Roho Mtakatifu, tunajua uko pamoja na sisi tangu mwanzo wa ibada hii hata wasana kipindi hiki. Roho Mtakatifu, wewe uko tayari kutufundisha kwa ajili ya utukufu wako. Sema na moyo wa kila mmoja, e Mungu, ili anahitaji kujengwa akajengwe, anahitaji kuimarishwa akaimarishwe, anahitaji kupokea Mungu akapokee kwako, kwa sababu wewe ni Mungu uliye hai. Heshima na utukufu Mungu ni za kwako. Unapoendelea na ibada hii, tunakiri nguvu na uwepo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Maisha ya pumziko ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya pumziko ndani ya Kristo Yesu. Hebu soma kitabu cha Waebrania sura ya 4. Ebrania sura ya 4. Mstari wa 9. Ebrania 4 sura ya 9.
Nitasoma katika jina la Bwana.
Ubarikiwe.
Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Inatosha. Imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Sasa ili neno Sabato lisikuchanganye. Maana ya neno Sabato ni pumziko, ni starehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Yesu ndiye Bwana wa Sabato. Maana yake Yesu ndiye Bwana kuwapumzisha watu. Kwa hiyo pumziko haliko katika siku au katika masaa au katika mazingira fulani. Pumziko la kweli, furaha ya kweli au amani ya kweli iko ndani ya Kristo. Amina. Kwa hiyo mtu asikuchanganye na Sabato na siku. Lakini maana ya Sabato ni pumziko. Na pumziko hili Tunalipata pale tu tunapokuwa tumempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Maisha tunayoanza kuyaishi ni maisha ya pumziko, ni maisha ya utulivu, sio maisha ya mahangaiko, sio maisha ya kuogopa na kutetemeka, sio maisha ya hofu. Ni maisha ya Kristo, ni maisha ya pumziko ndani yake Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tumesoma katika ile Efeso, anasema ya kwamba Yesu Kristo aliinuliwa juu sana, juu ya falme zote, juu ya enzi zote, juu ya nguvu zote. Na neno la Mungu linasema Yesu Kristo alipokufa tulikufa pamoja naye. Alipofufuka tulifufuka pamoja naye. Alipopaa kwenda mbinguni akaketi kwenye kiti cha enzi, tuliketi pamoja naye. Tuliketi pamoja naye. Waefeso 2:6. Waefeso 2:6. Waefeso 2:6 ni kuonesha hiki ninachokisema. Anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye. Wapi? Kwani nimewaacha? Waefeso 2 mstari wa 6. Tumefika? Tunaenda kusoma hapo. 1 2 3, tunaenda kusoma Waefeso 2 mstari wa 6. 1 2 3, go.
Akatufufua pamoja naye,
Akatufufua pamoja naye Kristo, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho,
katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu.
Katika Kristo Yesu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho Yesu Kristo ameketi juu ya kiti cha enzi. Lakini alipoketi kwenye kiti cha enzi, na sisi tumeketi naye. Katika ulimwengu wa roho tumeketi pamoja na Yesu kwenye viti vyetu vya enzi. Kwa hiyo wewe hapa ulipo umeketi juu ya kiti chako cha enzi cha baraka zako. Umeketi juu ya kiti chako cha enzi cha uzima wako. Umeketi juu ya kiti chako cha enzi cha mafanikio yako. Kwa maneno mengine, wewe ndio mtawala wa baraka zote ambazo Mungu ameziachilia kwa ajili yako ndani ya Kristo Yesu. Wewe ndio mrithi, wewe ndio mmiliki, wewe ndio mtawala wa baraka na kila kitu ambacho Mungu amekiachilia kwa ajili yako ndani ya Kristo Yesu. Maandiko yanasema akatuketisha pamoja naye katika kiti cha enzi. Maana yake tunatawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake tunafanya nini? Tunatawala. Ongeza kitabu cha Yohana wa kwanza 4:17. Yohana wa kwanza 4:17. Yohana wa kwanza 4:17. Yohana wa kwanza sura ya 4.
Nitasoma katika jina la Bwana.
Ubarikiwe.
Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri,
Ili tuwe na ujasiri Katika siku ya hukumu.
katika siku ya hukumu. Kwa kuwa
Kwa kuwa, endelea.
Kama yeye alivyo,
Kama yeye Mungu alivyo mbinguni,
ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni huu.
ndivyo na sisi tulivyo humu duniani.
Amina.
Hebu muazimishe Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Tunajifunza asubuhi ya leo maisha ya pumziko ndani ya Kristo Yesu. Huwezi kupata pumziko kama hujui ya kwamba Kristo Yesu ulipompokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, alikuja kukaa ndani yako. Katika ulimwengu wa roho akakuketisha juu Juu ya kila kitu kinachoitwa kwa jina lako ukitawale. Huwezi kuwa na pumziko, huwezi kuwa na utulivu kwa sababu haujui. Neno la Mungu linasema tumeketishwa kila mtu kwenye kiti chake cha enzi, tunatawala. Katika ulimwengu wa roho Mungu anatawala na anamiliki. Na sisi anasema kama vile Mungu anamiliki mbinguni, na sisi duniani tunamiliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lazima uwe na maarifa haya ya kwamba wewe ndio mmiliki, ya kwamba wewe ndio mtawala, ya kwamba hakuna nguvu iliyo juu ya kukushinda, hakuna ufalme ulio juu wa kukushinda, hakuna mamlaka iliyo juu ya kukushinda. Unapokuwa na ufahamu huo, unapotembea ndani ya Kristo, unatembea kwa amani na utulivu. Nikiwa na jambo nalitaka mbele za Mungu, siendi kwamba ninaenda mbele za Mungu kupambana, ninaenda kupokea, kwa sababu ninajua ndani ya Kristo Yesu Mungu amenibariki baraka zote katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndani ya Kristo maisha ya utulivu, maisha ya amani, maisha ya utele ndiyo Mungu aliyotuitia. Hasa ngoja nikupe mfano, kwa sababu nilikuwa naweka msingi kidogo ili tujue tunakuelekea. Twende katika kitabu cha Yohana. Yohana sura ya 11. Yohana sura ya 11. Nitaanza kusoma, kuna mahala nitakwambia na wewe usome. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania. Unaona mchungaji alivyoanza kuongea, nikasema mchungaji ameanza kusema tena ujumbe wangu. Anaanza kuongea habari za Lazaro tena, na wakati na mimi ndo nimejipanga, yaani nimejishindilia, niko vizuri. Nikasema Roho Mtakatifu yuko kazini. Haleluya, haleluya. Yohana 11 atasoma kuanzia mstari wa kwanza, anasema basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Mstari wa pili, ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana Mariamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Mstari wa tatu, basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Mstari wa nne, naye Yesu aliposikia alisema, alisemaje? 1 2 3, tunaenda kusoma hapo, ni mstari wa 4. Yohana hiyo 11 tunaenda kusoma mstari wa 4. 1 2 3 go.
Naye Yesu
Naye Yesu aliposikia alisema,
alisema, ugonjwa huu
ugonjwa huu sio wa mauti,
si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa
bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ishia hapo. Hata nisikilize. Mungu amelitengeneza kanisa kiasi cha kwamba hakuna namna kanisa linaweza likashindwa. Mungu ametuumba kwa namna ambayo hakuna nguvu ya kutushinda, hakuna mazingira ya kutushinda, wala hakuna hali ya kutushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Yesu amekaa ndani yetu kwa Roho Mtakatifu. Na kazi ya Roho Mtakatifu ndani yetu ni kuyadhihirisha yale yote ambayo Mungu ameahidi ndani yake Kristo Yesu kwamba ni ya kwetu. Kwa hiyo nguvu za Mungu ziko ndani yetu. Amina, amina. Halafu Mungu amejiridhisha na amethibitisha ya kwamba neno lake pia liko ndani yetu. Halafu amejithibitisha na kujiridhisha kwamba jina lake liko ndani yetu. Kwa hiyo tunapotembea sisi ni complete set, tumekamilika, tumesheheni, yani tuko nondo, tuko vizuri. Kwa nini? Tunamiliki na kutawala kila kitu ambacho Mungu ametupa katika ulimwengu wa roho. Halafu hakuna nguvu Wala hakuna mamlaka wala hakuna enzi inayotuzidi na kututawala, bali sisi tunatawala kama Mungu anavyotawala duniani, anavyotawala mbinguni, ndivyo na sisi tunatawala duniani. Amina. Kwa hiyo tumetengenezwa kwa namna ambayo hatuwezekaniki, hatushindwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata tunasoma kisa hiki cha Lazaro ambao Biblia inasema ni Mungu mwenyewe aliamua ajitengenezee utukufu kwa sababu alitaka utukufu wake uonekane. Na aliyatenda haya kwa familia ya Martha na Mariamu kwa sababu Mungu mwenyewe alijua wana uwezo wa kushinda, wala hawatapata tabu. Ndio maana anasema naye aliposikia alisema ugonjwa huu sio wa mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna mahala fulani katika kutembea na Mungu, Mungu anaweza akafika mahala akakuacha, akakuruhusu upite katika mazingira fulani magumu, katika mazingira fulani ambayo kibinadamu yanachosha au yanakatisha tamaa, lakini katika ulimwengu wa roho yeye anakuangalia kama shujaa, kama mtu ambaye umesheheni nguvu zote, ambaye unaishi maisha ya utulivu na amani ndani yako. Anajua hakuna cha kutikisa wala hakuna cha kukuangusha. Anasema ugonjwa huu wa Lazaro sio wa mauti, maana yake ni ugonjwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amina, amina. Tunaendelea. Mstari wa 5. Hiyo Yohana 11 asema, naye Yesu alimpenda Martha, umbu lake Lazaro, umbu lake na Lazaro. Basi aliposikia kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwepo. Kwa nini? Kwa sababu ameshajua huu ugonjwa sio wa nini? Sio wa mauti. Mstari wa 8. Mstari wa 7. Kisha baada ya hayo aliwaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Okay. Turuke kidogo. Mstari wa 11. Aliyasema hayo, baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini nitakwenda nipate kumwamsha. Mstari wa 12. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Mstari wa 13. Lakini Yesu alikuwa manena habari ya mauti yake, nao walizani ya kuwa ananena habari za kulala usingizi. 14. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Lazaro amefanya nini? Amekufa. Mstari wa 15. Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini, lakini na twendeni kwake. Mstari wa 17. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku ngapi? Siku ngapi? Siku 4. Taarifa ilimfikia Yesu mapema. Lazaro anaumwa, rafiki yako anaumwa, njoo umponye, njoo umponye. Yesu aliposikia akajua ya kwamba Mungu anataka ajitukuze kupitia kifo cha Lazaro kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sio ugonjwa wa mauti. Kwa hiyo akasubiri mpaka siku 4 zikafika. Okay. Mstari wa 19. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akiketi nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza akaruhusu upite mahala fulani, lakini ni kwa ajili ya utukufu wake. Inawezekana. Kwa nini? Kwa sababu anajua moyoni mwako Utulivu wa kutosha. Ndani yako unayo amani tele. Ndani yako unayo nguvu ya Mungu inayoweza kushinda nguvu zote. Ndani yako Roho Mtakatifu yumo, anayefunua mambo yote, anayefunua baraka zote za Mungu katika maisha yako ili ziwe dhahiri. Yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo Mungu anaruhusu upite mahala fulani ili yeye atukuzwe. Amen. Ndicho kitotokea kwa Lazaro. Lazaro ameugua, Yesu hakwenda. Lazaro hali ni mbaya, Yesu hakwenda. Lakini imefika kipindi amekufa. Siku ya kwanza Yesu hajaenda. Siku ya pili Yesu hajaenda. Siku ya tatu mpaka ya nne Yesu hajaenda. Kinatengenezwa nini? Utukufu wa Mungu. Uweza wa Mungu uonekane. Mamlaka ya Mungu yadhihirike. Kwamba Mungu akija kukutendea wewe, kuna watu ambao wataokoka kwa sababu ya muujiza uliopokea kwa Mungu. Kuna watu ambao watajengwa na kuimarishwa kwa sababu ya lile ambalo Mungu amekutendea. Kuna watu watatiwa moyo. Kuna watu wataimarika. Kuna watu watasonga mbele. Kwa hiyo Mungu anasubiri ili utukufu wa Mungu uwe mwingi. Na utukufu wa Mungu ukionekana, kuna watu wataokoka kwa sababu ya muujiza wako. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo Yesu akaacha. Okay. Mstari wa 21 anasema, basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yetu asingekufa. Lakini nasikitika kukutangazia kwamba umechelewa, na mazishi yalishafanyika na matanga yalishanuliwa. Yesu, umechelewa, lakini asante kwa kuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiza neno alilolisema mstari wa 22. 1 2 3, tunaenda kusoma Yohana 11 mstari wa 22. Hebu soma 1 2 3 go.
Lakini hata sasa
Lakini hata sasa
najua ya kuwa
najua ya kuwa
yoyote utakayoomba
yoyote utakayomuomba Mungu atakupa.
Mungu atakupa.
Amen. Kwa hiyo hapa Martha anaonekana kama ni mtu ambaye ana utulivu wa ndani. Anaonekana kama ni mtu mwenye imani. Anaonekana kama ni mtu jasiri. Anamwambia Bwana, asante kwa kuja, pamoja na kuchelewa, Mungu akubariki. Ila nasikitika kukwambia ndugu yako alishakufa. Tulishamweka kaburini, tulishaweka mpaka na jiwe. Ingekuwa kwa leo angesema mpaka tumeshajengelea na matofali. Maana tumesha siliba, tumesha sili kabisa. Lakini lolote utakalomwomba Mungu, Bwana atakusikia. Mstari wa 23. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha aliposikia ndugu yake atafufuka, utulivu ndani yake ukaondoka, amani ndani yake ikaisha, imani ikayeyuka, kwamba huyu mtu alishakufa, tulishazika, tulishamaliza kila kitu. Yesu anakuja na sera za kufufua. Akasema labda Yesu amekosea. Akamwambia hivi, Yesu, ngoja nikukumbushe. Mstari wa 24. 1 2 3 go.
Martha akamwambia,
Martha akamwambia Yesu, nakukumbusha,
najua ya kuwa
ninajua ya kuwa
atafufuka katika ufufuo
siku ya mwisho ndo atafufuka. Endelea. Mstari umeisha kumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Martha anamkumbusha Yesu, anamwambia oh, unaongelea kuhusu ufufuo, habari hizo za ufufuo ninazo, lakini huo ufufuo uko lini?
Amen.
Uko siku ya mwisho. Hilo sina shaka, atafufuka.
Mstari unaofuata, 1 2 3 go.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
mimi ndimi ufufuo
mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
na uzima, Yeye aniaminie
Yeye aniaminie yeye
ajapokufa atakuwa anaishi.
ajapokufa Atakuwa anaishi. Sikiliza, Yesu akaanza kumpiga injili Martha, kurudisha moyo ulioyumba, kurudisha moyo uliokata tamaa, moyo uliochoka, moyo ambao hauna amani ndani. Moyo wa Martha umevunjika. Anamwambia Yesu, Yesu anamwambia, sikiliza Martha, mimi unayeniona hapa, mimi ndio huo ufufuo, mimi ndio huo uzima, mimi ndio nayehuisha. Hauhitaji kusubiri mpaka siku ya ufufuo. Leo hii amini na ukubali moyoni mwako ya kwamba ndugu yako anaenda kufufuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Yesu akaanza kumpiga injili Martha, anamwambia amini, anamwambia kubali ya kwamba yote kwangu yanawezekana, kwa sababu hapa nilipo niko complete set, nimesheheni ufufuo, nimesheheni uzima, ni mimi ndiye nayehuisha. Halafu niko hapa kwa ajili ya kufanya hilo jambo, kwa sababu huu ugonjwa sio wa mauti, ndio maana nimekuja ili nimfufue. Injili ikaendelea. Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, Martha, unayasadiki hayo? Ona Martha alichojibu, mstari wa 27. 1 2 3 go.
Akamwambia, naam, Bwana, mimi
Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni.
ya kwamba wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu, yule ajaye.
Hebu tumwadhimishe Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akakubali. Martha, unavyoniona hapa mimi ni huo ufufuo, unavyoniona hapa mimi ndio huo uzima, mimi ndiye nayehuisha. Unaamini? Akasema, Bwana, nimeamini, nimekubali. Imani yangu iliyumba, imani yangu ilitetereka, imani yangu ilikuwa na hofu, nikajua nimefika mwisho. Sasa Bwana, naamini, naamini. Sikiliza mstari unaofuata, mstari wa 28. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake akamwita umbu la Mariamu faragani, akisema, Mwalimu yupo anakuita. Mstari wa 29. Naye aliposikia huyo Mariamu, aliondoka upesi akamwendea. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akaliko pale alipomlaki Martha. 31. Basi wale Wayahudi waliokuwapo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakizania kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko. Mstari wa 32. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwa Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Mstari wa 33. Tuko pamoja? Tunaenda kusoma hapo. 1 2 3 go.
Basi Yesu alipomwona,
Basi Yesu alipomwona analia,
na wale Wayahudi
na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia,
aliugua roho,
aliugua rohoni,
akafadhaika roho yake.
akafadhaika roho yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema Yesu alipoona Wayahudi wanalia, alipomwona Mariamu analia, maandiko yanasema akafadhaika rohoni mwake, akajisikia vibaya. Akajisikia vibaya.
Akaugua rohoni mwake. Kwa nini Yesu alijisikia vibaya? Kwa nini Yesu alifadhaika rohoni mwake? Kwa sababu Yesu alijua ya kwamba ugonjwa huu sio wa mauti, ya kwamba ni kibali cha Mungu ambacho Mungu alimpa Yesu ili Yesu aende akamfufue ili Mungu atukuzwe. Kwa nini Yesu anafadhaika? Kwa nini Yesu hashangilii? Kwa nini Yesu hafurahii kwamba utukufu wa Mungu unaenda kuonekana, ya kwamba jina lake Yesu linaenda kutukuzwa? Yesu ilifika mahala akajisikia vibaya, akajisikia huzuni, akajisikia moyo unafadhaika, kwa sababu alipowatazama kina Mariamu, alipowatazama kina Martha, akawatazama Wayahudi wote wanalia, wanatangaza ya kwamba kila kitu kimekwisha. Wanalia kwa sababu wao hawauoni uzima ambao Yesu ameuleta. Wanaona mauti iliyomuondoa Lazaro. Wanalia kwa sababu hawaoni ufufuko. Wanaona kuoza na kuharibika kwa Lazaro. Hawaoni kile ambacho Yesu anakiona. Kwa hiyo Yesu akashangaa, watu hawa wanaona mwisho badala ya kuona mwanzo. Watu hawa wanaona mauti badala ya kuona uzima. Watu hawa wanaona kufa badala ya kuishi. Yesu akahuzunika moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari 30 anasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, njoo umtazame. Mstari wa 35, Yesu naye sasa akalia machozi. Yesu akalia machozi. Kwa nini? Kwa sababu wamekaa na watu wamekata tamaa, wamechoka, hawaoni uzima, wanaona mauti. Hawaoni ushindi, wanaona kushindwa. Hawaoni kufufuka, wanaona kuoza na kuharibika. Yesu akalia. Mstari wa 37. 37, basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Mstari wa 37, na wale wengine wakasema, je, huyu alimfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya huyu asife? Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango, jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha na yule dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua kuwa wewe wanisikiza siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu waliohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe ulionituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje aliyekufa, amefungwa sanda mikono miguuni na mikono, na uso wake umefungwa leso. Na Yesu akamwambia, mfungueni. Mkamwacha aende zake. Mstari wa 45. Yohana hiyo 11 tunaenda kusoma mstari wa 45. 1 2 3 go.
Basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya wakamwamini.
Mstari wa 45 unaeleza kiini na kisa cha ugonjwa wa Lazaro mpaka kufa. Anasema, basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya Yesu wakamwamini. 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 Kuna mahala unapita, cha kwanza cha kuangalia, Hakikisha una utulivu wa ndani. Hakikisha neno la Mungu halitoki ndani yako. Hakikisha hauteteleki wala hauyumbi, kwa sababu chochote kilichosimama katika maisha yako hakikuzidi nguvu. Mazingira yoyote unayoyapitia, uwezo wa kuyashinda uko mikononi mwako. Nguvu na mamlaka viko ndani yako. Ni lazima ujue ni Mungu ameruhusu ili yeye atukuzwe kupitia wewe. Usiruhusu kukata tamaa wala kuchoka, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe, anasema hakuachi wala hakupungukii. Inawezekana ni moto, inawezekana ni gharika, inawezekana ni maji, inawezekana ni milima, lakini asubuhi ya leo nataka nikutangazie kwa neno la Bwana ya kwamba wewe ni mshindi milele, asema Bwana wa majeshi. Rokaraba santa raba sanda kila mosia karaba. Sisi sio watu wa kawaida, sisi ni watu wa ajabu mno, sisi ni watu wa tofauti. Riko raba sanda basika ya nasa. Neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu anatuandalia meza katikati ya watesi. Uliwahi kufikiri ukawaza kwa nini ya kwamba Mungu anatuandalia meza katikati ya watesi? Anatuandalia meza mbele ya watu wanaotuchukia. Anatuandalia meza ya manono. Anatuandalia baraka mbele ya watu wanaowaza tufe, mbele ya watu wanaowaza tuharibikiwe. Mungu anasema anaandaa manono. Ni kwa sababu unazo nguvu, ni kwa sababu unao uwezo wa kuwadhibiti adui, wa kuwanyamazisha adui, halafu ukaendelea kuwa manono, ukaendelea kustawi. Ndivyo ulivyo, ndivyo tulivyo ndani ya Kristo Yesu. Haleluya, haleluya. Haiwezekani ya kwamba Mungu katikati ya watu wanaokuchukia anaandaa manono, anaandaa baraka zako, anaziweka mbele ya ushindi wa macho yao. Wanaziona ili iweje? Wanajaribu kuziondoa kwako kwa kukukatisha tamaa, wanajaribu kuziondoa kwako kwa kukuvunja moyo, lakini wewe haukubali. Unayo amani ndani yako, unao utulivu ndani yako, unasema mimi natawala na miliki, ni lazima baraka zangu nizirisi, ni lazima baraka zangu nizione. Mbele ya adui zako wanakuona unastawi na kunawiri, kwa sababu nguvu ziko na wewe na Roho Mtakatifu yuko na wewe. Haleluya, haleluya. Anaandaa meza mbele ya watesi. Ni kitu cha ajabu sana. Unajua watesi ni watu wanaotamani kuona unakufa, ni watu wanaotamani kuona unaanguka, ni watu ambao wanatamani kuona unaharibikiwa. Bwana hana wasiwasi, anasema yuko ndani yako, hakupungukiwa wala hakuachi. Utayaona manono hata kama adui wamekuzunguka, maadamu yuko na wewe, ushindi ni wa kwako milele katika jina la Yesu. Kara masai karaba riporana sandaba.